The buck stops with him.
Anataka tumlaumu nani?
Okay.
Ana mamlaka ya kuwaondoa. Hawajibiki kufuata ushauri wao. Mambo yakiharibika is even more important. The buck stops with him.
With him.
Kwa tunapomsema Magufuli sio kwa sababu tunachuki naye binafsi, ni kwa sababu
Haya, tuanze chuki binafsi ni ya uwajibikaji.
alivaa mamlaka makubwa. Kama alikuwa hayajui, anapaswa sasa hayajue.
Haya, tunaanza kutiririka sasa kuelekea katika kukamilisha. Tuanze baadhi ya maswali mengine. Mashehe wa Zanzibar walio ndani, nini kifanyike?
Waachiliwe huru bila masharti yoyote yale.
Mmezungumza hili bungeni.
Tumezungumza bungeni na nazungumza hapa.
Okay. Sasa hapo.
Mashehe wa Uamsho wala sio magaidi. Wamefungwa, ndio maana wamefungwa bara. Wamefungwa bara. Hawa watu ni Wazanzibari, ni mashehe, wamekuwa wanazungumza. Dhambi yao ni kuzungumza muungano. Wakakamatwa. Balozi Seif Iddi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, yuko on record akisema mtaenda kunyea ndoo bara. Yaani wafanye kosa Zanzibar, halafu badala ya kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria husika za Zanzibar wamepelekwa Dar es Salaam kwa sababu moja tu, kwa sheria za Zanzibar za jinai hakuna tena kosa lisilokuwa na dhamana. Wangepewa dhamana. Sasa ili waumizwe, ili wateswe bila hatia, wapeleke bara, kwa sababu bara kuna sheria zinazosema ukishtakiwa kwa ugaidi au kwa money laundering au kwa makosa ya uhujumu uchumi hupati dhamana.
Okay. Na hili umesema mmelizungumzia bungeni. Mambo kadhaa ambayo tumezungumza hapa kwa muda mrefu. Tunapozungumza kwamba mmelijadili, unasema tulipigia kelele bungeni, tufanye hivi. Kwa maana nyingine ninaamini halijasogea mbele kwa sababu ni wachache ambao wanazungumza.
Hapana, halijasogea mbele kwa sababu serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar lao ni moja.
Okay.
Lao ni moja. Hili swala la hawa mashehe kwa nini wako bara wakati wamefanyia hayo yanaitwa makosa wameyafanyia Zanzibar, si swala la kisheria, ni siasa chafu tu, ni ukandamizaji tu,
Okay. Sasa nirudi kwenye bunge kama
na ni mfano mojawapo wa matatizo ya muungano huu.
Okay. Turudi kwenye bunge. Unalionaje, unaonaje nguvu ya bunge? Unaonaje nguvu ya wabunge? Unaonaje
Bunge kama taasisi, bunge kama taasisi imejeruhiwa vibaya sana na utawala wa Rais Magufuli.
kama taasisi? Okay. Na
Miaka 10